Hello, habari gani mwana SNS, karibu sana katika kipindi chetu cha Money Talk. Mimi ninaitwa Victor Mwambene, kipindi kinachokupa nafasi ya kujifunza mambo mengi kuhusu fedha, biashara na uwekezaji. Katika siku ya leo tunaenda kuangazia watu wanaotafuta ajira, vijana wahitimu kutoka vyuo vikuu mbalimbali ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Tangu mwaka 2015 mfumo wa kutoa ajira rasmi kwa watu wengi ulisitishwa. Kuna vijana wengi malaki naweza kusema ambao wameweza kuhitimu kutoka katika fani na kozi mbalimbali, lakini kwa bahati mbaya hawajapata ajira. Unaweza kuhangaika kumtafuta mchawi, kumbe wewe ndo mchawi wa kwa nini unashindwa kuajiriwa. Kuna sababu kubwa mbili za kwa nini watu wengi wanatafuta kazi na hawapati. Sababu ya kwanza ni kukosa sifa zilizotajwa, sifa ya elekezi. Unaona kutafuta kazi ndio una sifa, hauna utapata. Sababu ya pili kwa nini watu wengi wanakosa kazi ni kwa sababu wanashindwa kuwasilisha sifa walizonazo. Kwa kuna wakati unaweza ukawa na sifa lakini kwa kushindwa kuwasilisha vizuri sifa zile unaweza kusababisha usipate kazi. Na wale ambao sifa zao zikawa sio nyingi na sio kubwa, wakajua namna ya kuziwasilisha wakayapata kazi kuliko wewe ambaye una sifa. Haya sio maneno yangu, ni maneno kutoka kwa kaka yangu wa nguvu Kevin Mwita. Huyu ni lecturer kutoka Chuo Kikuu cha Mzumbe, lakini ni mkufunzi wa mambo ya rasilimali watu. Anasema ili uweze kupata kazi si tu uwe na sifa, ujue pia namna ya kuziwasilisha. Kwa hiyo wapo waliokosa kazi kwa sababu hii. Zipo sababu nyingi za kwa nini wahitimu wengi wanakosa kazi. Unahangaika kutafuta kazi haupati, licha kwamba unaona kama una GPA kubwa, maybe unaweza ukawa una sifa zinazostahili. Sasa somo la siku yetu ya leo linaenda kuangazia makosa makubwa sita wanayoyafanya wahitimu wengi au watu wengi wanaotafuta ajira au kazi, yanayowafanya washindwe kupata kazi. Wanaungana na kundi kubwa la vijana wanaohangaika kutafuta kazi kwa muda mrefu wanakosa. Karibu sana bwana, mimi naitwa Victor Mwambene. Haya, tukianza na kosa la kwanza linalokosesha wahitimu wengi kazi ni kuwa na mtazamo hasi au dhana potofu. Ukiwa na mtazamo hasi au dhana potofu huwezi ukapata kazi. Wapo vijana ambao wanaamini hawawezi kupata kazi kwa sababu vijana wengi hawana kazi. Kwa hiyo wakienda kutafuta itakuwa sio rahisi, kwa sababu kuna watu wengi tangu wamemaliza tangu 2015 hawajapata kazi, mimi ni nani nimalize mwaka 2020 au 19 nipate kazi. Kwa mtazamo hasi wa vijana wengi kwamba kuna watu wengi wanatafuta kazi hawajapata, kwa hata na mimi nikitafuta siwezi kupata, unawafanya vijana wengi wasipate kazi. Lakini pia mtazamo hasi wa vijana wengi kuamini kwamba GPA alionayo ni ndogo, maybe una GPA 2.5, 2.5, 2.3, una GPA 2.75 au 8, unaona kwamba GPA yako itakuzuia kupata kazi, kitu ambacho sio kweli. Kuna waajiri hawaangalii GPA, wanajua kabisa GPA ni iko kwenye makaratasi tu, wanataka ufanisi. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaamini kwa GPA yao hawawezi kupata kazi, kwa wanahangaika, hawahangaiki kwenda kuomba. Lakini tunaposema dhana potofu, imani potofu, kuna watu ambao wanaamini wao sio wa kushinda interview, wao sio wa kupata kazi, kwa sababu labda hawajiamini, labda ni kutokana na mazingira waliolelewa, sio watu wa kujiamini. Kwa dhana au imani potofu imewafanya vijana wengi kushindwa kupata kazi. Wapo wengine ambao imani au dhana potofu wamejijengea imeleta mtazamo hasi kutokana labda maybe walishindwa interview nyingi. Umeenda interview ya kwanza umeshindwa, imeenda interview ya pili, ya tatu, ya nne, unaona sasa mimi mbona kama ni wa kushindwa tu. Kwa hata interview zikitangazwa nafasi za kazi hauendi kwa sababu unaamini wewe utashindwa tu kama ulivyoshindwa hapo awali. Hilo ni kosa kubwa sana. Usikubali kukata tamaa. Hakuna nafasi ya ushindi kwa mtu aliyekata tamaa, ila ipo nafasi ya ushindi kwa mtu anaendelea kujaribu. Usiwe na mtazamo hasi, usiamini GPA inatoa kazi. Uwe una GPA ndogo uwe na kubwa, nenda katafute kazi. Usiwe na mtazamo hasi, dhana potofu, kwa sababu kuna watu wengi wanatafuta kazi, kwa hata wewe ukitafuta itasaidia kupata kazi. Hilo ni kosa la kwanza kabisa wanalofanya watu wengi, linalowakosesha wengi kazi. Wakisikia matangazo ya kazi kwenye radio, TV na magazeti, watu hawashughuliki kwa sababu wanajua watu wana watu wao. Hilo nalo ni kosa jingine. Yaani kuamini kwamba ajira inapotangazwa wale waliotangaza wana watu wao tayari, hilo nalo ni kosa ambalo linawakosesha wahitimu wengi kazi. Leo kosa hili lisije likuathiri katika kutafuta kazi. Twende katika kosa la pili wanalofanya wahitimu wengi au watu wanaotafuta ajira linalowakosesha wao kazi. Kosa la pili linalowakosesha wahitimu wengi kazi au ajira au watu wanaotafuta kazi ni kudharau mwanzo mdogo. Unapaswa kuelewa ni kwamba kwenye maisha haituhitaji kuwa wakubwa ili tuanze, bali tunahitaji kuanza kuwa wakubwa. Kama mtu ambaye unatafuta ajira au kazi, usitake uanze kupata kazi eti kisa una degree uanze na mshahara wa 600,000, 500,000. Anza hata na 100,000, 200,000, 300,000. Unachokitafuta wakati wa kufanya kazi sio mshahara, unatafuta uzoefu, experience ambayo ndio inamata kwenye ajira nyingi zinazotoka. Unaambia uwe na experience ya miaka 2, experience ya miaka 3, uwe na experience kuanzia mwaka mmoja. Kwa unatafuta experience pale. Unapotafuta kazi, omba upate nafasi ya kuonekana.
Huwezi ukapata nafasi ya kuonekana kama unataka mshahara mkubwa. Vijana wengi hawataki kupata kazi zenye mshahara mdogo. Hawajui kwamba ukipata nafasi utaonyesha uwezo, mshahara unapanda tu kwa baadaye. Kwa hiyo kwenye hili swala la kudharau mwanzo mdogo kumewafanya vijana wengi wakose kazi. Na kwenye kudharau mwanzo mdogo kuna jambo zima la vijana kutokukubali kufanya kazi vijijini. Yaani vijana akisikia kazi ipo Dodoma, I mean iko Kigoma, labda iko sehemu ambazo labda ni za ndani sana, hawataki kwenda kufanya kazi. Wanataka wapate kazi ya Dar es Salaam, Dodoma, Mbeya, Arusha, Mwanza, maeneo kama hayo yaliyochangamka. Ukiwa ni mtu wa namna hiyo huwezi kupata kazi. Ni bora uende ukafanye, ukachukue experience, uende ukafanye, ukatengeneze network, itakusaidia katika kupata kazi. Kwa sababu unachotakiwa kuelewa ni kwamba wakati mwingine unahitaji kufanya usichokipenda ili uweze kupata kile unachokipenda. Tumia muda wako kuweza kupata experience na sio kutaka mshahara mkubwa. Kuna watu wanataka wakipata kazi wapate kazi kwenye ofisi nzuri yenye kiyoyozi, wanataka wapate kazi sehemu ambako kuna viti vya kuzunguka. Huo ukubwa hujafikia. Kijana, lazima ukubali kujishusha, upate nafasi kwanza ya kuonyesha uwezo wako, mambo mengine yote yatapata baadaye. Kwa hiyo kosa la pili linalowakosesha wahitimu wengi kazi au ajira au watu wengi wanaotafuta kazi ni kudharau mwanzo mdogo. Watu wanataka waanze kwa mishahara mikubwa, wanataka wafanye kazi kwenye maeneo ya mjini, hawataki vijijini. Watu wanataka wafanye kazi kwenye ofisi nzuri. Watu wengi wakiwa wanatafuta kazi, wanatafuta kazi kwenye kampuni kubwa zenye majina makubwa, utahangaika sana. Kwa sababu kampuni pia kubwa zinataka watu ambao wana experience kubwa, wanataka watu wenye elimu kubwa. Tafuta kazi hata kwenye kampuni ndogo. Usitafute kazi kwenye kampuni ambayo inafanya vizuri, tafuta kazi kwenye kampuni inayofanya vibaya, uonyeshe uwezo wako. Ninaamini umenielewa katika kosa la pili hili wanaolifanya wahitimu wengi au watu wengi wanaotafuta kazi linalosababisha wasipate kazi kwa muda mrefu. Twende katika kosa la tatu. Kosa la tatu linalowakosesha wahitimu wengi kazi au watu wengi wanaotafuta ajira ni kukosa utofauti. Lazima uelewe kama mtu unayetafuta ajira, unayetafuta kazi, kwamba wewe na wewe ni bidhaa na mwajiri wako ndio mnunuzi, ndio mteja. Kwa hiyo mwajiri wako anatafuta bidhaa iliyo bora, yenye ujazo wa kutosha. Mwajiri wako anatafuta bidhaa yenye thamani, hataki kupata bidhaa mbovu, hataki kupata bidhaa iliyo chini ya viwango, licha ya kwamba hela anayoitumia kwa hiyo bidhaa ni ndogo. Inawezekana ndio mwajiri anataka kulipa 250,000, lakini bado still anataka watu wenye viwango. Si unanielewa? Vijana wengi wanaotafuta kazi, watu wengi wanaotafuta ajira hawaelewi kwamba wao ni bidhaa. Nikisema bidhaa ni kwamba mtu yote anapoenda kununua bidhaa, hata kama ni hela ndogo, atataka apate bidhaa yenye ujazo mwingi, atataka apate bidhaa yenye quality kubwa. Si tunaelewana mpaka hapo? Kwa hiyo ni lazima kama vijana, kama watu ambao mnatafuta kazi au ajira katika mifumo rasmi, uelewe kwamba wewe ni bidhaa. Seek for added advantage. Ni kipi kinakupa wewe upekee wa kuweza kushinda interview kwa urahisi? Ukiwa kwenye interview, moja kati ya maswala ambayo wanauliza sana ni kwamba kwa nini tukuchukue wewe tuache wenzio 120 walioko nje waliokuja kuomba kazi? Unajibuje swali hili? Itaamua kwa kiwango kikubwa sana wakuchukue au wasikuchukue. Lazima uwe na added advantage. Tafuta skills ambazo zinaenda sambamba na kazi unayoifanya. Tafuta skills zote na ziweze kumaster vizuri. Kwa mfano, kuna watu ambao wakienda kuomba kazi wanaonyesha kwamba walipokuwa shuleni sekondari walichangamka. Unakuta na cheti cha Maliai Club, ana cheti cha anti-corruption, ana cheti sio cha nini, ana mavyeti kibao, ana vyeti vya mafunzo, alihudhuria mafunzo mbalimbali. Kwa hiyo ni lazima ni watu ambao tunajiendeleza, tutafute upekee wetu, tujue tuna upekee gani, kwa sababu mwajiri ili atuchukue sisi lazima tuwe tuna utofauti. Utofauti wa waajiri ambao wanaangalia, wanaweza kuangalia katika GPA, mwenye GPA kubwa ndo wanamwajiri. Japokuwa hiyo sasa hivi waajiri wameanza kushtuka. Kuna watu wana GPA kubwa lakini hakuna lolote kwenye utendaji wa kazi. Lakini pia upekee ambao waajiri wengi wanaangalia, una skills gani ambazo zinaweza zikawasaidia wao. Maybe ni problem solving skills, maybe ni typing, kuandika, writing skills, maybe ni communication skills, public speaking skills. Ni ujuzi gani? Marketing, digital marketing. Ni ujuzi gani ambao, yani ukienda kwenye kampuni, kwa nini wakuchukue wewe? Wewe utawafaidisheje wakikulinganisha na watu wengine? Kwa hiyo kosa la tatu ambalo watu wengi wanalifanya linawafanya washindwe kuajiriwa kwa urahisi ni kosa la kukosa upekee au kukosa tofauti. Ukitafuta kazi katika njia ambazo wengine wanatafuta kazi, hautapata kazi. Twende katika kosa la nne ambalo watu wengi wanalifanya linawafanya wakose kupata kazi au kushindwa kuajiriwa. Tukija katika kosa la nne ambalo watu wengi wanaotafuta kazi wanalifanya linawafanya washindwe kupata kazi. Mtu umemaliza tangu mwaka 2015, huko tu nyumbani unakula tu msosi hapo, unaendelea kukua, umri unaenda, utajikuta na miaka 40 sasa hivi, utajikuta na miaka 50, utazeeka. Hakuna kitu cha maana ulichokifanya au ulichokikamilisha kwenye maisha. Kama utalifanya kosa hili pia nalo litakusababisha ukose kazi. Kosa hili ni kuwa na hofu. Sasa hofu katika kazi inajidhihirisha katika maeneo mawili katika kutafuta kazi. Hofu ya kwanza, kuna watu ambao wana hofu ya interview. Yaani wakisikia interview hawaendi kwa sababu wana hofu.
Wanajua tu wakienda watatetemeka, wataharibu na watapata kazi. Yaani kwa kuna watu wanaogopa tu kusimama mbele za watu, hata kama ni watu watatu au watano. Kwa kuna hofu ile ya kwenda kwenye interview. Lakini hofu ya pili ni hofu wakati wa interview. Kuna watu wakati wanaulizwa maswali ya interview wanatetemeka. Na wakati mwingine inachangiwa sana na kutumia lugha ya Kiingereza, hasa nimeona hilo ndo tatizo kubwa sana. Au wakati mwingine ni swala zima la mtu tu kwamba hajiamini yani. Kwa hiyo hilo nalo linaweza kusababisha wewe ukose kazi. Wakati wa interview ukiwa na hofu utashindwa kuziwasilisha sifa zako vizuri. Unaweza kuwa una sifa za kupata kazi, lakini kwa sababu ya hofu ukashindwa kuziwasilisha sifa zile, ukaonekana ni mtu ambaye haufai. Kwa sababu kwenye maisha watu wengi wanapenda kuwa na watu wanaojiamini, watu strong. Hii sio tu waajiri, hata kila mtu anapenda kuwa na rafiki ambaye anajiamini, strong, sio muoga muoga anatetemeka tu. Kwa hiyo lazima ujifunze kuwa jasiri. Unawezaje kuwa jasiri mtu ambaye unatafuta kazi? Kwanza ni lazima ujue ni nini kinawafanya watu wengi kuwa na hofu. Sababu ya kwanza kabisa, watu wengi hawako fluent katika Kiingereza, hawajamasa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo wakiulizwa maswali mbalimbali kwa Kiingereza wanashindwa, wanatetemeka. Sababu ya pili inawafanya watu wengi kuwa na hofu ni kuto kupractice vizuri. Yaani kabla hujaenda kwenye interview, jiulize maswali mwenyewe, jijibu. Jiulize, jijibu. Kwa hiyo unajua majibu halisi. Na sababu nyingine inawafanya watu wengi kuwa na hofu ya interview ni kwamba hawajui majibu halisi ya maswali wanaouliza. Mfano anakuuliza tukulipe shilingi ngapi? Hivi nikiwaambia hii hapa milioni hivi watanishangaa sana. Nikiwaambia 200,000 hivi nitakuwa nakosea sana. Kwa hiyo watu hawajui namna ya kujibu maswali mbalimbali ya interview. Kwa hiyo ni lazima tujifunze kuzishinda hofu. Ukihitaji mwongozo zaidi kuhusiana na swala hili la namna ya kushinda hofu ya interview, unaweza kuwasiliana na mimi katika namba ambazo nitazitaja mwishoni mwa somo hili. Kwa hiyo hili lilikuwa ni kosa kubwa la nne ambalo wanafanya watu wengi na wafanya watu wengi washindwe kupata kazi, wasiajiriwe licha ya kwamba wamemaliza miaka mingi iliyopita. Twende katika kosa la tano. Tukija katika kosa la tano ambalo linawafanya vijana wengi kushindwa kupata ajira. Naweza kusema hili ndio kosa kubwa zaidi. Ni vijana wengi wanajifanya wajuaji. Kujifanya mjuaji kutakufanya ubaki nyumbani kwenu miaka mingi sana, wenzio wataendelea kupata kazi. Ujuaji ninamaanisha nini? Vijana wengi hawataki kujifunza namna ya kujibu maswali ya interview. Lazima ujifunze kujibu maswali mbalimbali ya interview. Kuna maswali zaidi ya 18 ambayo mara nyingi interview nyingi yanajirudia yale yale. Nitakupa mfano mzuri wa swali linaloulizwa na majibu yake ili kusaidie kukupa mwongozo kuyatafuta maswali mengine na majibu, au ukihitaji mwongozo ndio kuwasiliana na mimi. Swali la kwanza, unatamani tukulipe shilingi ngapi? Hili ni swali muhimu sana ambalo linaweza likampa picha mwajiri wako au mtu anayetaka kwenda kukuajiri kujua uwezo wako wa kufikiri ukoje au una ujinga gani kichwani mwako. Mwajiri au mtu anataka kukuajiri wakati wa interview kuuliza unatamani tukulipe shilingi ngapi, waambie kwangu mshahara si kitu muhimu sana. Kitu muhimu kwangu ni kupata uzoefu juu ya kazi, lakini pia kuonyesha uwezo mkubwa nilionao. Ninaamini mkiona uwezo wangu hata mshahara mtanipandishia. Kama tu mnaweza mkanipa fedha ambayo itanifanya nijikimu kutokana tu na taratibu za ofisi yenu, mimi niko tayari kufanya kazi na nyinyi. Mshahara kwangu sio issue muhimu, issue muhimu kwangu ni kupata experience na kuonyesha uwezo mkubwa nilionao ambao ninaamini mtanipandishia mshahara. Hivyo ndivyo namna ambayo unapaswa kulijibu swali hilo. Sasa watu wengine wakuuliza unatamani tukulipe shilingi ngapi? Unataja milioni 2. Milioni 2 unaweza ukaitaja, kumbe walikuwa wanakufikiria wewe ni wa milioni 4. Wanaona kabisa huyu ni mtu ambaye hajiamini. Unaweza ukataja 200,000 wakaona huyu mtu mbona anatema 200,000? 200,000 gani mtu anawezaje akaishi kwa 200,000 hapa? Wanaona kabisa kumbe wewe ni mtu ambaye kwanza haujui thamani yako na haujui kwamba wewe ni mtu ambaye una thamani ya juu, unaweza kulipwa mshahara mkubwa. Kwa hiyo fedha utakayohitaji wakati wa interview itampa picha ya mwajiri wako kujua ni mtu unayejiamini au hajiamini, kujua ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo ni muhimu pia kujua namna ya kujibu maswali ya interview. Swali jingine, kwa nini umetuchagua sisi? Unajibuje swali hilo? Wewe nimewachagua nyinyi kwa sababu nimesikia tangazo la interview. Hilo ni kosa. Waambie nimewachagua ninyi kwa sababu ninaamini kutokana na malengo mlionayo na malengo nilionayo mimi na mazingira ya kazi yenu, mimi ninaweza kufikia malengo yangu ya kuzalisha kiasi fulani kwa muda fulani, na nyinyi mtafikia malengo ya taasisi. Yaani maswali unaoulizwa kwenye interview mara nyingi yanataka kujua kama ni mtu unayejiamini, na pia anatamani kujua, maswali mengi yanaulizwa kwenye interview anatamani kujua uwezo wako wa kufikiria, how smart you are kama mtu ambaye unatafuta kazi. Maswali ya interview hapo mengi lazima uyajibu. Wanaweza kukuuliza swali jingine, strengths zako ni zipi? Una uwezo gani? Yes, usianze kuwapa vitu vya ajabu ajabu hapo. Lazima strengths zako waone ni kitu ambacho kinaweza kikawasaidia wao. Mfano mimi labda let's say ni mwalimu na natafuta kazi ya ualimu. Wananiambia strengths zako ni zipi?
Mimi ninajua kwamba mimi nina skills ya problem solving. Naambia mimi nime master skills ya problem solving, kwa hiyo nitasaidia kutatua tatizo au changamoto iliyopo kwenye kampuni yenu, kwenye shule yenu, ambayo changamoto kubwa niliona ni watoto kuwa na utovu wa nidhamu. Kwa hiyo mimi nina mkakati wa kwa namna gani ninaweza nikatatua tatizo hilo. Kwa hiyo sasa ili uweze kujibu pia maswali ya interview ni lazima uwe umefanya research vizuri kuhusiana na kampuni au taasisi husika. Usipojua taasisi husika huwezi kujibu maswali yao vizuri. Kwa hiyo hili lilikuwa ni kosa la tano ambalo watu wengi wanaotafuta kazi, graduate wengi wanaotafuta kazi au watu wengi wanaotafuta ajira wanalifanya, either ni kwa kujua au kwa kutokujua, linawafanya washindwe kuajiriwa, wakose kazi, ni kujifanya wajuaji. Lazima ujue what it takes to win an interview. Interview yoyote ile, nini kinawafanya watu washinde interview, nini kinawafanya watu washindwe interview. Lazima ujue namna ya kuvaa siku ya interview, namna ya kuongea, namna ya kusimama mbele ya interview. Sasa kama mtu unaenda kwenye interview, kabla hujaenda kwenye interview yoyote, hata kama una interview skills, unajua maswali mbalimbali ya kujibu, siku moja kabla hujaenda kwenye interview, rudia tena kujifunza vitu mbalimbali kuhusiana na interview. Usijiamini unapoenda kutafuta kazi, itakusaidia zaidi kuweza kupata kazi. Hili lilikuwa ni funzo la tano nataka ulipate, lakini pia ni kosa ambalo watu wengi wanaotafuta kazi wanalifanya, linawafanya watu wengi washindwe kupata kazi. Twende katika kosa la sita na la mwisho nililokuandalia siku ya leo, ambalo wanalifanya wahitimu wengi, linalowafanya wakose kupata ajira. Haya, tukija katika kosa la sita na la mwisho, pengine ni kubwa sana, ambalo watu wengi, graduate wengi wanalifanya, watu wengi wanaotafuta ajira wanalifanya, linawafanya washindwe kupata kazi, ni kusubiri kuitwa kwenye interview. Kusubiri interview. Ukifanya kosa la kusubiri interview, utazeeka ukiwa nyumbani. Utazeeka ukiwa hauna kazi. Lazima uelewe kwamba chance ya kushinda interview siku zote ni ndogo sana. Kwa nini? Interview, ukisikia interview, tangazo la kazi, utakuta wanataka wafanyakazi watatu, wanaokuja pale ni 200. Kwa chance ya wewe kuwa best kwa wale 200 ni ngumu sana. Kwa siku zote kushinda kwenye interview huwa inakuwa ni kazi, kwa sababu watu wanakuja wengi wenye sifa kuliko wewe, wenye GPA kuliko wewe, wenye confidence kuliko wewe, wenye kujua Kiingereza kuliko wewe. Kwa hiyo usisubiri interview ili kama unahitaji kupata kazi. Nakupa mbinu hapa kubwa sana, na hapo kupitia mbinu hii utajua nguvu ya kujifunza. Kama mtu unahitaji kutafuta kazi, fanya jambo lifuatalo. Jua skills ulizonazo, course uliyosoma. Kwa mfano kama wewe ni mwalimu, unataka kazi ya ualimu, manake ni mwalimu umesomea. Tafuta, fanya research kujua shule zinazofanya vibaya katika eneo lako, mkoa wako au wilaya yako, shule zinazofanya vibaya zaidi. Alafu ukishafanya research, andika mpango kazi ni kwa namna gani utaenda kumshawishi mkuu wa shule au mkurugenzi kwamba wewe utaenda kufanyika kuwa msaada katika shule yake kwa kuinua au kukuza ufaulu kutoka pale ulipo mpaka kuwa juu zaidi. Kwa hiyo fanya utafiti kujua shule au taasisi au kampuni yenye uhitaji au changamoto ulizonazo. Andaa mpango kazi wa kuitoa taasisi au kampuni kutoka kwenye changamoto zile kuipeleka katika ufaulu wa juu, kama ni shule au ni kujiongezea mauzo kama ni kampuni husika. Ukishaandaa mpango kazi wako, nenda kwenye kampuni ambazo umeshazifanyia utafiti zina uhitaji. Ukienda waambie, bwana, mimi ninaitwa Victor Mwambene, professional, ni mwalimu, nimegraduate kutoka chuo fulani. Nimegundua katika shule yenu katika somo la historia mnafelisha sana. Shule yenu inakuwa shule ya 46 katika mkoa wa Dar es Salaam katika shule 52. Kitu hichi sio kizuri kwa sababu shule yenu inafanya kibiashara. Kwa hiyo mimi nimekuja kama kuwa suluhu katika shule yenu kwa sababu ninataka nikuze shule yenu kutoka kwenye shule 46, nataka niingize kwenye shule 10 bora na wanafunzi waache kufeli, nataka niongeze idadi ya A, idadi ya B na nataka nifute F. Na nina mpango, ninajua nikifanya jambo 1 2 3 4 shule yenu itapanda matokeo. Kwa hata kama wataona unaongea pumba, kuna namna wataona wewe ni wa tofauti. Mwisho wa siku utawavutia. Kwa hiyo itakurahisishia zaidi kupata kazi kuliko unasubiri siku ya interview, watu wanaitwa interview na wewe unaenda, hautapata kazi kirahisi. Tafuta kampuni zenye shida na changamoto, andaa mpango kazi, waambie ni kwa namna gani utafanyika kuwa msaada katika kampuni yao. Na hapo unapotafuta kupewa nafasi ya kuonyesha uwezo, usitaki kulipwa mshahara mkubwa. Na wakati mwingine kama inawezekana hata usiwaambie msinilipe. Japo najua watu wengi wataona aibu, watataka kulipa. Japo najua kama kweli utaonyesha uwezo, unaweza ukapanda kutoka mshahara wako labda 150,000 mpaka milioni. Itategemeana tu na uwezo uliouonyesha na thamani ambayo wameiona kutoka kwako. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana, angalia uwezo ulionao, tafuta kampuni zenye uhitaji. Pia kosa lingine wanalofanya wa graduate wengi au watu wengi wanaotafuta kazi na wafanya wasipate kazi ni kutafuta kazi katika kampuni ambazo hazina shida. Lazima uelewe jambo moja muhimu sana. Kama unataka kupata kazi, tafuta kazi sehemu ambazo kuna shida au kuna uhitaji. Naelewa kwamba inaweza ikawa kazi kupata kazi, lakini haiwezi kuwa kazi kutafuta tatizo la kutatua.
Na ukitatua tatizo unapata kazi. Elewa haya niliyokuambia, na ni mafunzo muhimu sana kwa wewe muhitimu. Na naongea haya nikiwa najua kabisa kuna watu wamemaliza mwezi wa 7 kutoka kwenye vyuo mbalimbali, wamesoma fani mbalimbali. Ukifanya makosa haya hutapata kazi kwenye maisha yako, labda kama una mpango wa kujiajiri. Mimi ninaitwa Victor Mwambene, ni mshauri wa mambo ya fedha, biashara na kipato. Unaweza kuwasiliana nami kupata ushauri wowote kuhusiana na fedha, biashara au kazi au ajira kwa namba zangu za simu 0744 12 66 40, au unaweza kuwasiliana nami pia kwa tuweze kufanya mafunzo kwa wafanyakazi wako. Nifuatie zaidi kupitia mitandao yangu ya kijamii, Facebook kwa jina la Victor Mwambene na Instagram kwa jina la Victor Mwambene. Kila mwisho wa mwezi, Jumapili ya mwisho kwenye kila mwezi, tuna mafunzo ya bure pale Rombo Green View Hotel. Utapata nafasi ya kujifunza mambo mengi kuhusu fedha, biashara na mambo mengine yanayohusu mafanikio. Asante sana kwa kunisikiliza, tukutane wakati mwingine.